Na mtazamaji, tuangazie masuala ya usalama ambapo machifu kote nchini wameongezwa majukumu baada ya kuundwa na kuanza kufanya kazi kwa kikosi kipya katika Wizara ya Usalama. Kikosi hicho cha utawala kitakachoongozwa na Charles Mutuma kinawapa machifu mamlaka ya kutekeleza majukumu ya kiusalama nyanjani, ikiwemo kukabiliana na magenge, usalama mitaani, dhuluma za kijinsia pamoja na vita dhidi ya pombe haramu. Kevin Mutai na uketo wa taarifa hii.
Hatimaye kikosi cha utawala kimeundwa na kuanza kufanya kazi rasmi nchini. Kikosi hicho kinachoongozwa na Kamanda Charles Mutuma kinawapa nguvu au madaraka zaidi machifu kote nchini katika mojawapo ya jitihada za kuboresha usalama nchini. Kulingana na serikali, machifu na manaibu wao wametwikwa jukumu la kukabiliana na uhalifu moja kwa moja katika maeneo yao ili kuzika kwenye kaburi la sahau tatizo la magenge, kuboresha usalama. Kuna pia vita dhidi ya pombe haramu na dhulma za kijinsia pamoja na kuongoza operesheni za kiusalama za serikali kuu. Machifu vilevile wametwikwa jukumu la kukabiliana na mihadarati ikiwemo kuwakamata washukiwa sugu mitaani, kutatua mzozo na kuhakikisha amani imedumu katika maeneo yao. Kwa muda, machifu wamekuwa wakilaumiwa kushiriki katika kukuza dhulma za kijinsia mashinani. Haya yalionekana wazi wakati Waziri Kipchumba Murkomen alitembelea kaunti ya Taita Taveta majuma mawili yaliyopita. Mapema mwaka huu, waziri wa usalama aliwataka machifu kutekeleza majukumu haya kikamilifu wakati wa uzinduzi wa kikosi hicho huko Diani, kaunti ya Kwale. Kevin Mutai, NTV.